Unaona huyo jamaa anaonekana hivyo, ukiona mke wake la haula wala quwata. Ndio kitu watu wanapigania, kwa sababu hakuna mwanaume mrembo. Lakini Nabii Yusuf alayhi salamu alikuwa mrembo. Pili, amekuwa kiongozi wa nchi kigeni. Sasa mimi Mganda kuja kuwa rais Tanzania, that is next to impossible. Ni kitu ambao haliwezekani, lakini kutoka Israeli katawala Misri. Tatu, mahasimu wake ambao ni mandugu zake walikuja wanamsujudia, wanaomba chakula. Hawana hata chakula. Kila mmoja hapa ana wahasimu wake, ana maadui zake. Anafanya hivi, kuna siku watakutana tu. Lakini hayo yote Nabii Yusuf alayhi salam aliona bila Uislamu haina manufaa. Akasema, Rabbi kad ataitani minal mulki wa allamtani min ta'wili alahadith fatara samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani muslima walhikani bisalihin. E Mwenyezi Mungu, hakika wewe umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya ndoto na vinginevyo. E muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndio mlinzi wangu hapa duniani na kesho akhira. Nifishe aliyekuwa mimi ni Muislamu. Hiyo dua Allah amekubali, na ndio ilikuwa mafanikio kubwa kuliko ile ufalme na vinginevyo kwa Nabii Yusuf alayhi salam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye maisha yake yote ameishi maisha ya raha tangu kuzaliwa hadi kufa, wakimwambia anaenda motoni, zile furaha zinafutika kwenye akili yake, inaonekana kama tangu amezaliwa hajawahi kupata raha hata siku moja. Na mtu ambao tangu amezaliwa ana hali ya dhiki hadi kufa, wakimbashiria kuingia janna, zile dhiki na tabu na shida zinafutika, ni kana kwamba hajawahi kufanya nini? Hajawahi kupata shida hata siku moja. Ndugu zangu Waislamu, hii darasa tutaifanya kwa ufupi sana, lakini vitu mbili ndio zinatumikanga kwenye darasa, au sio? Listening and concentration. Concentration sijui unahitaji kwa Kiswahili. Kuzingatia, mashaallah. Kwa sababu najua kuna watu walikuwa shuleni, anasikiliza hazingatii. Mwingine anazingatia hasikilizi. Lakini ukitaka kufanikiwa unasikiliza na kufanya nini? Profesa wangu wa sayansi siku moja aliingia darasani. Akasema, leo tunasoma kuhusu mkojo. Na mkojo wenyewe ni ya kike. Akatoa kombe akampa dada moja aenda akojoa alete. Dada akaenda uani akarudi na mkojo kwenye kombe akaweka pale. Profesa akachukua kidole yake akaingiza ndani ya kombe, akaingiza mdomoni. Akaamurisha kila mwanafunzi afanye hivyo. Wengine walikataa, wengine walisita, wengine wameamrishwa na profesa. Kila mmoja akaja akaingiza kidole, akaingiza mdomoni, akaenda akakaa. Profesa akamwambia, hiyo ndio shida ya kusikiliza bila kuzingatia. Mimi niliingiza ndani ya kombe kidole ya pili, mdomoni nikaingiza ya katikati. Sasa nyinyi ile ile umeingiza ndani ya kombe ndio umefanya nini? Ndio umeingiza mdomoni. Ndio shida ya kusikiliza bila kufanya nini? Bila kuzingatia. Ndio naona kuna watu anaufahamu hana ilmu. Kuna wengine kwa Kiingereza wanasema they went to school, they attended but they never studied. Walishiriki shuleni lakini hawakusoma. Ndio naona leo ukisikia mtu yuko na degree, unasikia tu fulani ana degree, lakini hujajua ubora ile degree. Kuna degree zingine watu wakikwambia kazi ya hiyo degree utacheka, unasema afadhali wewe. Kuna kijana alikuwa rafiki yangu kwa shule ya msingi, mbishi kweli kweli. Mbishi kweli kweli. Na yeye alikuwa mzuri kwa hesabu. Mathematics alikuwa mzuri sana.
Akaenda kabishana hadi na baba yake. Sasa kuhusu hesabu. Sasa unajua kuna watu wengine niwaambia hawajasoma lakini wana nini? Hata mi nafuatilia sana bunge ya Tanzania. Kuna wabunge wako pale kama wawili watatu hawajasoma lakini akifiatuka bungeni. Mmoja aliwahi kuuliza swali, wanasayansi yote walishindwa. Nikasema sasa odawa. Mbunge wa Kahama mjini anaitwa nani? Ha? Kishimba. Anasema aliuliza wanasayansi wa bunge, nani alifanya utafiti akagundua ya kwamba akili ya mwanadamu anahitaji darasa moja kwa mwaka? Yaani mwaka mzima unasoma darasa ngapi? Hii utafiti ilifanywa na nani? Watu wakasema wewe usiingilie usichokijua. Fanya iliyokuleta bungeni uende. Sasa ule jamaa alikuwa mbishi kweli kweli. Akaenda kubishana na baba yake akamwambia moja ongeza moja ni 11. Baba yake akasema sasa wewe, mimi nalipa pesa nyingi ya kukusomesha. Hiyo ndio majibu unaniletea. Anasema baba tena ni ngapi? Baba akasema moja ongeza moja ni ngapi? Ni 2. Mtoto akasema hapana. Moja ongeza moja ni 11. Niuliza nyinyi nani sahihi hapa? Ha? Kwa sababu ukiandika moja ukaandika ingine inakuwa ngapi? 11. Alafu moja ukaongeza ingine inakuwa ngapi? Baba akasema ni 2, mtoto akasema ni 11. Sasa baba alikuwa na busara. Akampa pesa akasema niletee mayai ya kuchemsha 2. Akaenda akanunua mayai 2 akaleta. Akasema nipe moja, ingine mpa mdogo wako. Akasema tena mimi, anasema utakula zile 9 zilizobakia. Anasema 9 ziko wapi? Nimeleta hapa 2. Anasema si hesabu yako inasema 11. Umeleta 2 bado 9. Mjinga wewe, nenda toka hapa. Sasa kama unakwenda kusoma, unasikiliza na unazingatia. Allah tabaraka wa taala ametuweka juu ya ardhi with purpose. Tuna kazi maalum imetuleta hapa. Kazi gani? Ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Imam Shafi aliuliza wanafunzi wake, nani anajua faida ya dunia? Kila mmoja alijibu namna anavyofahamu, namna anavyoelewa. Akawaambia mwenye kujua faida ya dunia ni mwenye kutumia dunia kwa ajili ya kutafuta akhira. Anatuambia nini Allah? Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira. Alichokupa Allah, hajasema pesa tu. Kuna watu hawana pesa wana akili. Kuna watu hawana pesa wana nguvu. Kuna yani Allah amekupa tofauti. Hiyo yote aliyekupa Allah, tumia hiyo hiyo utafute akhira. Wala tansa nasibaka mina dunia. Alafu usisahau sehemu yako ya dunia. Nunua gari nzuri alhamdulillah. Jenga nyumba nzuri alhamdulillah. Oa mwanamke mrembo alhamdulillah.